Worship kidogo pale, si ndio? But do you know, kwa kanisa tunakuwa na two types of worshipers. Kuna yule wa kiherehere, alafu kuna yule mwenye akikuja mpaka hata nyinyi mnakuwa blessed. So huyu ni yule mwenye akikuja hata nyinyi mnakuwa blessed. Kwanza wanakuja wanasema, "Praise God church, praise God again. I want you to help me sing this song. You are Alpha." Mpaka hata nyinyi ni mnakuwa blessed. Sasa kuna yule wa type 2, yule wa kiherehere mwenye akikuja kwa kanisa kila mtu atajua. Kwanza anakuja, "Praise God church, praise God again. I want you to help me sing this song. Mama." Piano, piano please, piano. Kanisa, mama. Mtu wa guitar, guitar please. Mama, kanisa naomba mnisaidie kuimba. Mnajiuliza hii mama ni nyimbo gani? Mama, kumbe ni nyimbo hata yenye mmejua. Mama, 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 my beautifier. You thank you, ladies and gentlemen.
Well, a round of applause for Akuku Danger. Akuku Danger, we celebrate you for fighting whatever it is that wanted to take your makofi kwake. We also celebrate you. Ushaona demu yake. We celebrate you. Haya, makofi basi.
Tafadhali, I normally say, as a man, tafuta msichana mwenye matter occupy space and has weight. Msichana mwenye ukiingia kwa nyumba hivi kwa balcony unampata. Ukiingia hivi jikoni yako hapa. Unaingia sitting room si ndio huyu. Unatoka kidogo kwa jirani si yako hapa. Sio ati mwanaume unatoshana na mimi na unaamua una
Another round of applause for Mr. Akuku Danger. Wonderful. Ladies and gentlemen, put your hands together for how many of you know that anytime you go somewhere, kama leo, tutasema there were 400 people na mkorino mmoja. Like, how come you guys never make wakorino part of human beings? Mbona hao lazima wahesabiwe kando? Kulikuwa na accident. Watu wangapi walikuwa kwa hiyo gari? Watu wanne na mkorino mmoja. Ladies and gentlemen, give it up for mkorino mmoja. Karuemo.
Thank you very much. Hello. Muriega. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inua mkono, nipe high five. Ah, thank you for coming. Mimi kazi yangu ni kucheka. Okay, I used to be a comedian. I used to comment and recommend. So today tuko hapa, we are celebrating Fred na asanti sana. Mi naitwa Karwimbo, Karwimbo Mkurino. Niko na bibi mmoja niliyotoa na pasta wetu, watoto nikajitafutia. Na jioni njema, nimeokoka, sikunywangi pombe. Sio kwa sababu eti nimeokoka, kwa sababu ya bei ya pombe. Kila wakisoma budget inapanda, wakisoma budget wanapandisha. That is why I don't drink alcohol. Otherwise ikianza kushuka naweza kunywa. Najua nayo kilemba sijafunga kwenye mdomo tu kwa kichwa. Alafu pombe kwani iko na ubaya gani? Si inaenda kwa tumbo, ikitoka hapo inaenda urinal. Umewahi sikia Yesu ni mwokozi wa tumbo yangu? Anaokoaga wapi? Na kuna mahali pombe inaguza roho. Nikose kunywa nikuwe na nyonya hata nyinyi. Ah, nakunywa bwana.
Kanisani, pastor akatuhubiria vizuri, akatuambia mnakosa kubarikiwa kwa sababu ya ujinga wenu katika wokovu. Akatuambia geukia mwenzako, mwambie anakosa kubarikiwa kwa sababu ni mjinga.
Mimi nikienda kuangalia, the next person alikuwa baba yangu. Pastor akaona sijamwambia, akasema mwambie
Ni mjinga katika
Donated a van that is going to take artists down to see off their friend. A round of applause for Joseph. Jose, asante sana for the van. And wasanii wale wako hapa mngependa kwenda kucelebrate Freddie all the way in Sega in Nyanza, you'll just come backstage and we'll sort you out.